Kwa Yesu, kwa Yesu, maji ya uzima, maji ya uzima, bubujika ndani yangu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, utawale kila masumbuko, kila masumbufu yaliyomo ndani yangu. Natua mizigo, natua mizigo yote kwa Yesu, kwa Yesu. Natua mizigo, natua mizigo yote kwa Yesu, kwa Yesu. Maji ya uzima, maji ya uzima, bubujika ndani yangu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, utawale kila masumbuko, kila masumbufu yaliyomo ndani yangu. Natua mizigo, natua mizigo yote kwa Yesu, kwa Yesu. Natua mizigo, natua mizigo yote kwa Yesu, kwa Yesu. Natua mizigo, natua mizigo yote kwa Yesu, kwa Yesu. Imba Baba, sema Baba, Ita tena Baba, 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 Baba. Hallelujah. Baba, ninakutukuza, ninakuinua, ninakuheshimu kwa sababu wewe ni Mungu. Baba, pokea sifa, utukufu na heshima kwa kuwa unastahili. Sante kwa neema yako, uweza, nguvu, ukuu na mamlaka yako. Sante kwa uwepo wako na mkono wako wenye nguvu katikati yetu. Hakika wewe ni Mungu, wala hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Ninaliinua na kulisifu jina lako kwa sababu unaweza. Tumekuja mbele zako kukuabudu, kukusifu na kuliinua jina lako. Tumekuja mbele zako kwa heshima, Mungu wetu, kwa sababu ni wewe peke yako unayestahili heshima, utukufu na adhama. Chini ya mkono wako Bwana wenye nguvu na uweza. Baba, asante kwa kuwa upo na asante kwa kuwa unatembea katikati yetu. Alika utatu wote kutembea nasi kati mtumishi wako akituhudumu, neema yako ikawe juu yetu, mamlaka ya uungu na uponyaji dhihirike katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Kila mwenye pumzi aseme amen. Sema amen. Sema amen. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Utakukaa. It's so blessed to be in the house of the Lord this afternoon.
Ni jambo la baraka sana kuwa uweponi mwa Bwana katika mchana huu,
And we thank the Lord that has been ministering to us from Wednesday
na tunamshukuru Mungu kwa kile ambacho amekuwa akituhudumia kuanzia siku ile ya Jumatano
by using a servant of God, Pastor Edwin Chigonere.
kwa kumtumia mtumishi wake Mchungaji Edwin Chigonere.
Pastor Chigonere is my friend.
Mchungaji Chigonere ni rafiki yangu.
Last year I went in Malawi.
Mwaka uliopita nilienda pale Malawi
I ministered to the Blantyre city.
na nikawa nikihudumu katika ule mji wa Blantyre,
Then I went to Zomba,
na kisha nikaenda Zomba,
whereby also our friend Pastor Roy lived.
ambapo pia mchungaji wetu Mchungaji Roy alikuwepo kule,
He's living there.
anaishi pale,
We are having a mission trip to Mozambique,
na pia tukawa na safari ya umisheni kuelekea Msumbiji,
but Pastor Roy had a problem. He did not go with me.
lakini mchungaji Roy akapata shida kidogo, hakuweza kwenda pamoja nami.
Then he gave me the man of God.
Kwa hiyo akanipa huyu mtu wa Mungu
We traveled him from Zomba through Blantyre to Mozambique.
na nikaweza kusafiri naye kutoka katika ule mji wa Zomba kwenda Blantyre mpaka Mozambiki, Msumbiji.
He was very helpful for me
Alikuwa ni msaada mkubwa sana kwangu,
because it was my first time to break two countries.
kwa sababu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kupita katika zile nchi
And I don't know the language of Mozambique.
na nikawa sijui ile lugha ambayo wanaitumia kule Msumbiji,
And the Mozambique do not know Swahili, don't know English.
na watu wa kule Msumbiji wao hawajui Kiingereza wala Kiswahili.
So the man was a connector between me and them.
Kwa hiyo huyu mtu akawa ni kiunganishi kati yangu na watu wa pale Msumbiji,
He's a humble person, a humble pastor,
na ni mtu mnyenyekevu na ni mchungaji mnyenyekevu sana,
because he passed through trials, he through difficulties when we were on the way and even when we reached Mozambique.
kwa sababu tulipitia vikwazo na majaribu mengi wakati tulikuwa safarini mpaka tuliporudi pale Mozambiki.
But he is a humble man. In every time, every problem, we are together.
Na huyu mtu katika kila mapito na katika kila tatizo tulikuwa pamoja.
So also I was touched with the ministry that he is doing at Zomba.
Na pia niliguswa na ile huduma ambayo tulifanya katika ule mji wa Zomba,
Then we began to become a close friend.
na kuanzia pale tukawa ni marafiki wa karibu sana.
So not only because of my friend that I invited him here,
Kwa hiyo sio tu kwa sababu ni rafiki yangu ndio maana nimemwalika kuja mahali hapa,
but because of what the Lord is doing through him.
lakini ni kwa sababu pia ya kile ambacho Mungu amekuwa akimtumia kufanya.
Hallelujah.
Haleluya!
How many of you is the first time to see him?
Ni wangapi wetu ni mara yao ya kwanza kabisa kumuona mtumishi wa Mungu?
Can you raise your hand?
Unaweza ukainua mkono wako juu.
Oh, there are many.
Wako wengi.
So when he comes, he introduce well himself.
Kwa hiyo atakapokuja atajitambulisha mwenyewe mbele yenu
And then he will continue to minister.
na ataendelea kuhudumu.
Are you ready now to receive from the Lord?
Upo tayari?
Are you ready to receive from the Lord?
Upo tayari kupokea kutoka kwa Bwana?
Please prepare a container.
Andaa moyo wako kama chombo.
Don't prepare a small vessel.
Usiandae vyombo vichache.
Prepare a container
Andaa makontena
that the Lord can feed you whatever He has
ili Mungu aweze kukushibisha kwa kile ambacho anacho kupitia mtumishi wake.
through His servant. Now as He comes, give glory to Jesus Christ.
Na anapokuja, mpigie Yesu makofi na vigelegele kwa shangwe. Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
I greet you in the name of Jesus.
Ninawasalimu katika jina kuu la Yesu Kristo.
I'm happy because Jehovah is here.
Nina furaha kwa sababu Jehova Mungu yuko mahali hapa.
I'm happy because Jesus is already here.
Nina furaha kwa sababu Yesu yuko hapa hapa nilipo.
I'm happy because the Holy Spirit is here.
Nina furaha kwa sababu Roho Mtakatifu yuko hapa.
God is with angels here.
Mungu na malaika zake wote wako hapa.
So the divine operation to be happen today.
Kwa hiyo operation ya kimungu inakwenda kufanyika leo.
So today is another good day.
Kwa hiyo leo ni siku njema tena.
God will speak to us in the special way.
Mungu ataongea nasi katika namna pekee.
Because some of you, it's first time to come,
Kwa sababu baadhi yenu hapa ni mara ya kwanza kuja,
I will start with my introduction
naomba nianze tena kwa utambulisho wangu niliofanya huko mwanzo,
so that you can know me.
ili unifahamu mimi vizuri.
Amen.
Amen.
But because before my introduction,
Lakini kabla ya kujitambulisha mimi,
I appreciate Almighty God to allow me to come here.
kwa kweli natambua moyo wa mtumishi wa Mungu kuniruhusu kuja hapa.
He allowed me to come here with the biggest purpose.
Aliniruhusu niweze kuja hapa kwa kusudi kubwa sana.
He told me the word for you. He told me the words for you.
Aha, aliniambia mimi maneno yenu.
Amen.
Amen.
I would like to appreciate our beloved Bishop, Bishop Kapongwa,
Ningependa kutambua mpendwa wetu Mchungaji Kapongwa
to invite me from Malawi.
kunikaribisha mimi kutoka Malawi.
I don't take it for granted.
Sichukulii kuwa ni kitu cha kawaida tu chepesi.
I know God allowed him to call me with the purpose.
Najua Mungu alimruhusu aniite mimi kwa kusudi.
He have many friends in Tanzania and the other countries in the world.
Anao marafiki wengi hapa Tanzania, hata wengine nje hapa Tanzania.
It will be possible to call any other pastor,
Ingewezekana akamwita mchungaji yoyote.
but to call me, I thank Jehovah and Bishop Kapongwa.
Lakini kuniita mimi hapa, namshukuru Mungu wa mbinguni, pia namshukuru Mchungaji Kapongwa.
He's a good friend of me, and I always salute for his goodness.
Ni rafiki mwema kwami na mimi natambua sana wema wake.
You, the church, you are very blessed to have Bishop Kapongwa as your bishop and spiritual father to mentor you.
Nyinyi watu wa Mungu mmebahatika kuwa na huyu mchungaji wenu ambaye ni baba yenu wa kiroho na anawatunza.
Obey him,
Mtii yeye,
you will be blessed abundantly in Jesus' name.
utabarikiwa sana katika jina la Yesu.
Because God allowed him to be here with the divine big purpose.
Kwa sababu Mungu amemruhusu yeye kuwepo hapa kwa kusudi la kimungu.
God put Bishop Kapongwa here for good reasons.
Mungu amemweka hapa Mchungaji Kapongwa kwa kusudi maalum.
One secret thing which other people don't know,
Jambo moja la siri ambalo watu wengi hawalijui,
Bishop Kapongwa, man of God, is the one who keeps the keys of your success and your blessings.
mchungaji wako Kapongwa ndiye ameshikilia funguo za mafanikio yako na funguo za kila kitu utakachokifanya katika baraka zako.
Always work with him and always walk with him.
Siku zote fanya kazi na yeye, siku zote tembea pamoja na yeye.
God will promote you into
Mungu atakuinua.
As he already said that last year we were together.
Kama alivyosema mwaka jana tulikuwa pamoja.
We have a nice journey because God united us.
Tulikuwa na safari njema kwa sababu Mungu wetu alitulinda.
From deep down my heart, from deep down my heart,
Kutoka katika moyo wangu wa ndani
I'm thanking the church board of elders, all the pastors, and the whole congregation here
ninawashukuru wote viongozi wa kanisa pamoja na washirika wote na wachungaji wasaidizi
to allow Bishop Kapongwa to invite me.
kumruhusu mchungaji wenu Kapongwa anikaribishe mimi.
May good God continue to bless you and extend your boundaries in Jesus' name.
Mungu azidi kuwabariki sana na apanue mipaka yenu.
I will be grateful if all of us here, if we will meet again in heaven.
Nitakuwa na furaha sana kama sisi wote hapa tutakutana mbinguni.
Don't miss heaven.
Tafadhali usikose mbingu.
Amen.
Amen.
This time I would like you to know me.
Hivyo ndivyo nataka unielewe mimi.
I'm I'm Reverend Edwin Chigonere,
Mimi jina langu naitwa Mchungaji Edwin Chigonere.
the section presbyter of Zomba City section in Malawi.
Mimi ni mwangalizi katika section mojawapo katika jiji la Zomba pale Malawi,
That's under Malawi Assemblies of God.
ambalo liko chini ya Assemblies of God Malawi.
It's the biggest privilege to me to called by God,
Mimi kwangu ni fursa kubwa sana kuitwa na Mungu,
because in our family
kwa sababu kwenye familia yetu
we were 11 children,
sisi tumezaliwa watoto 11,
but 10 children died.
lakini wengine 10 wote wameshakufa.
God spared me with the big purpose for him.
Peke yangu mimi nimebakishwa kwa kusudi la Mungu.
All 10 children died before 36 years.
Wadogo zangu wengi na sijui tuiteje wengine walikufa kabla ya miaka 36.
But now I'm almost 51 years, which means 15 years above the line of which my brethren, my sisters died.
Mimi sasa hivi nina miaka 51, maana yake miaka zaidi ya 11 wenzangu wote walishafariki.
I don't take it for granted.
Sichukui kama ni kitu cha kawaida.
I know God allowed this spare my life with the purpose.
Najua Mungu amenibakisha mimi kwa kusudi lake.
And another purpose is why he got me to come here again.
Na kusudi lingine ni lile ambalo kwa nini Mungu ameruhusu nije hapa.
So that I can tell you what is God is planning upon your life.
Ili niweze kukuambia kile ambacho Mungu anakipanga kwa ajili ya maisha yako.
I would like to assure you that the life of a person is in the hands of God.
Nataka nikuthibitishie kwamba maisha ya mtu yapo katika mikono ya Mungu.
No any person is keeping your life in his hand.
Hakuna mtu yoyote anayetunza maisha yako kwenye mikono yake.
So your future, it is also in the hands of God.
Kwa hiyo hatima yako pia iko katika mikono ya Mungu.
God is always ready to accompany you wherever you go in your future.
Mungu yuko tayari kwenda pamoja na wewe popote ulipo na kwa ajili ya mambo yako ya mbele.
God is ready to accompany you wherever you will be sleeping.
Mungu yuko tayari kuwa pamoja na wewe popote utakapokuwa umelala,
Because Jesus, who is inside you.
kwa sababu ya huyo Yesu anayeishi ndani yako.
Amen.
Amen.
You are special people of God.
Wewe ni mtu maalum sana wa Mungu.
You are more than a conqueror.
Wewe ni zaidi ya mshindi.
Almighty Jehovah loves you than any person loves you.
Unajua Mungu anakupenda sana wewe kuliko mtu yoyote.
Want to be with you even in heaven.
Unajua, endelea kutembea na yeye hata utakapofika mbinguni.
So do not fear.
Kwa hiyo usiogope.
Your future is in the hand of God.
Hatima yako na mambo yako ya mbele yako kwenye mikono ya Mungu.
God is busy with your future.
Mungu anashughulika sana na hatima yako.
So my prayer,
Kwa hiyo ni maombi yangu,
let you be serious with God, and God will be serious with you.
hebu naomba umaanishe kwa ajili ya Mungu na Mungu atamaanisha kwa ajili yako.
Put Jehovah on number one, and Jehovah will also put you on number one.
Mweke Mungu namba moja na Mungu atakuweka wewe namba moja.
Work for God with your whole heart, and God will intervene in all your situations.
Mtumikie Mungu kwa moyo wako wote na Mungu yuko tayari kuingilia kati katika hali zako zote.
Humble yourself to God, and God is going to lift you up.
Nyenyekea sana mbele za Mungu na Mungu yuko tayari kukuinua.
Amen.
Amen.
So we want to hear the gospel for today,
Nashukuru, ni wakati wa kusikiliza kile ambacho Mungu anataka tusikie leo,
because we are serving the biggest God.
kwa Sababu tunamtumikia Mungu aliye mkuu sana,
who gives answers where there are no answers,
anayetoa majibu pasipo na majibu,
who creates a road or a highway in the sea, even in the ocean.
anayeweza kufanya njia katikati ya bahari.
We are serving God who gives hope to the hopeless.
Tunamtumikia Mungu anayetoa matumaini kwa waliopoteza matumaini.
We are serving God who always wipes the tears of his children.
Tunamtumikia Mungu anayefuta machozi ya watoto wake.
We have been learning many things from Wednesday, Thursday, Friday, and yesterday.
Tumekuwa tukijifunza mambo mengi kutoka Jumatano, Alhamisi na Ijumaa,
And today is the final day.
na leo ni siku yetu ya mwisho.
So expect something for God to do upon your life.
Kwa hiyo tarajia kitu fulani Mungu afanye katika maisha yako.
As this is the final day,
Hii siku ya mwisho
God needs to wipe your tears as part of divine multiplication.
Ujumbe ambao Mungu anataka usikie leo, Mungu anataka kufuta machozi yako kwa sababu wewe machozi yako ambayo yametokana na uzidisho wa kimungu.
God needs to wipe your tears as part of divine multiplication.
Mungu anataka afute machozi yako kama sehemu ya uzidisho wa kimungu.
We will read from John 12 verse 24.
Tasoma tena Yohana 12 mstari wa 24.
The Bible says,
Biblia inasema,
"Truly, truly, I tell you, unless a grain of wheat falls into the earth and dies, it remains only a single grain. But if it dies, it bears much fruit."
Yohana 12:20 inasema, amini amini nawaambieni, punje ya ngano isipoanguka katika ardhi ikafa, hubaki vile vile moja, lakini ikifa hutoa mazao mengi.
It is the God wishes that the death of Jesus Christ as a single grain
Ni makusudi ya Mungu kwamba kile kifo cha Yesu Kristo kilikuwa kama mbegu moja,
to help us to have multiplication favor so that you can bear the more fruits.
kupitia ile mbegu moja ya Yesu iliyopandwa iliyokufa, sisi tuweze kupata kibali cha kutoa mazao mengi na kuzidishwa zaidi.
It is the divine plan of God that after us died in sins,
Ni kusudi na mpango wa Mungu kwamba baada ya sisi kufa kwa habari ya dhambi
and living in life of Christ,
na tukaishi maisha yetu katika Kristo,
we may have more fruits
tunaweza tukazaa matunda mengi.
which can help us spiritually, physically, and psychologically.
Matunda hayo yanaweza kuwa ya kiroho, ya kimwili, kisaikolojia, kadhalika.
God always has special plans upon you
Mungu siku zote ana kusudi maalum juu yako
and wishing you well because you are a child of God.
na anakutakia mema kwa sababu wewe ni mtoto wake,
So that the grace of Jehovah must be sufficient to you.
ili kwamba neema ya Mungu Yehova iwe toshelevu sana kwako.
For this reason, God has planned to don't allow the devil to rule your life.
Kwa hiyo simruhusu shetani akaharibu maisha yako.
Amen.
Amen.
At the times, God failed to answer us because we don't forgive the wrongdoings which other friends or our relatives did to us.
Wakati mwingine Mungu anaacha kutujibu maombi yetu kwa sababu tumeshindwa kuwasamehe wale ambao wametukosea.
You must forgive your relatives.
Unapaswa kuwasamehe ndugu zako.
You must forgive your spouses.
Unatakiwa kumsamehe mwenza wako wa ndoa.
You must forgive your neighbors.
Unatakiwa kumsamehe ndugu yako.
You must forgive your relatives.
Unatakiwa kumsamehe ndugu yako.
You must forgive your fellow church members.
Unatakiwa kuwasamehe washirika wenzio wa kanisa moja.
So God is going also to forgive you and answer you nicely.
Ukifanya hivyo, Mungu atakusamehe na atakujibu maombi yako.
God is ready to help you what you are looking for.
Mungu yuko tayari kukusaidia kila ambacho unatafuta.
That's why he said he knows your tears. He knows you've cried a lot.
Ndiyo maana anasema anajua machozi yako, anajua ya kwamba umelia sana.
Remember our God that is a jealous God.
Unajua Mungu wetu ni Mungu ambaye ni mkarimu.
If you are following him with whole heart, he's always ready to also help us nicely.
Unapomwita kwa moyo wote, yuko tayari kukujibu kivizuri kabisa,
So that we can be blessed with the multiplication and bear more fruits.
ili kwamba uweze kubarikiwa na uzidisho na kuzaa matunda zaidi.
But the divine grace of God is here today.
Lakini neema ya Mungu iko mahali hapa siku ya leo.
What the repentant hearts, so that he can bless them and give the new testimonies.
Mungu anataka moyo wa toba ili kwamba anaweza akakupa upate ushuhuda mpya.
Maybe you have been in painful situation for so long time, but God is here for you.
Pengine umekuwa katika hali ya maumivu kwa muda mrefu, na kuhakikishia Mungu yuko hapa kwa ajili yako.
And instead of you receiving answer, your situation have been worsening, worsening, worsening.
Wengine wetu badala ya kupokea majibu, hali zetu zinakuwa mbaya mbaya, yaani mbaya kuliko jana, mbaya mbaya zaidi.
And you reach the extent of asking God, God, why me, why me, why me?
Na unafikia hatua hata ya kumhoji Mungu, Mungu, kwa nini mimi, kwa nini mimi?
You reach the extent of asking God, God, do you answer the prayers?
Unafika mahali baada ya kuomba unamhoji Mungu, hivi Mungu wewe unajibu maombi?
Jehovah knows that your situation is hopeless.
Mungu anafahamu kwamba hali yako ni ya kukata tamaa.
Jehovah knows that your family problem is becoming hopeless.
Mungu anajua kwamba shida ya familia yako imefika mahali pabaya pa kukata tamaa.
Jehovah knows that your business situation is coming hopeless.
Mungu anajua ya kwamba hata biashara yako imefika mahali pabaya pa kukatisha tamaa.
Your business is not working.
Ile biashara yako haifanyi kazi ipasavyo.
You have some loans, some credit from different angles.
Umekuwa na madeni, madeni kila kona, madeni.
And you even have sleepless night each and every time waking up and wondering what is the end of this situation.
Umefika hatua hata usingizi hupati, kila saa unastuka, umekaa umeshika tama namna hii.
But Jehovah is here to wipe your tears and give you the fresh testimony to change your situation.
Lakini Mungu Yehova yuko mahali hapa kuyafuta machozi yako na kubadilisha hali yako na kupe ushuhuda mpya.
Some of you, even your health, have reached the hopeless situation.
Baadhi yetu hapa hata afya zenu zimefika hatua ambayo hakuna matumaini.
You have gone to different hospitals, but no change.
Umeenda katika hospitali nyingi, lakini huoni mabadiliko.
And you have been having the question, God, what causes this sickness?
Lakini umefika mahali pa kumhoji Mungu, kwa nini mimi ni mtu mgonjwa hivi?
But God, the Creator, the Jehovah, is here to help to heal you with his right hand.
Lakini Mungu Yehova mponyaji yuko mahali hapa kukuponya kwa mkono wake wenye nguvu.
Even some of you, you have reached in the bad extent because you don't know where your fees for the academic can come from.
Hata wengine wamefika mahali pabaya sana, hujui Katika masomo yako kwamba utafanyaje kwa wale wanafunzi.
But don't give hope, because Jehovah is going to supply the fees and other finances to you.
Usiogope wewe mwanafunzi, kwa sababu Mungu Yehova anakwenda kukupa pesa ya ada na mahitaji yako yote kwa ajili ya shule.
Just believe.
Amini tu, amini tu.
Just believe. Some of you, even your relationship is not working well, and you don't know what will be the end result.
Baadhi yetu sisi, baadhi yenu hasa wanandoa, uhusiano una mgogoro na mjui nini cha kufanya.
Some of you, even the finances, you are struggling each and every time.
Baadhi yenu katika hali ya uchumi mnapambana sana, lakini hakuna mwelekeo.
But don't lose hope, because the situation you are facing, Jehovah knows.
Kwa hiyo usikate tamaa, kwa sababu Yehova anataka akupe kitu kipya.
Jehovah knows all the situation you are passing.
Mungu Yehova anajua hali yako yote unayopitia.
That you are a widow, you have big responsibility to support the children. God knows.
Hata kama wewe ni mjane na unasema majukumu ya kutunza watoto ni makubwa sana, Mungu analijua na hilo pia.
That you are an orphan and you don't know about your future, you don't know who can support you because the relatives are running away. God knows.
Pengine wewe ni yatima, haujui utaishije, maisha yatakuwaje, wazazi wamekufa. Hilo nalo Mungu analijua na anashughulika nalo.
That you are single, you don't have a husband, you don't have a wife, but you want to be married with a right person. God knows.
Pengine hujaoa kuolewa, umesubiri kwa muda mrefu, hujui nitaolewa lini, taoa lini. Mungu anajua hilo pia na anashughulika na mtu sahihi kwa ajili yako.
That other people are rejecting you, they don't love you, they don't like you, they hate you. God knows.
Hata kama watu wengi hawakukubali, wanakuchukia wewe, hawakupendi, hawakuhitaji, bado Mungu wako anakupenda.
You reach to the extent trying just to quit the marriage, just desiring to divorce. Please wait upon the God.
Kwa wale wenye ndoa, huenda kwenye mgogoro umefikia hatua ya kusema hii ndoa naachana nayo, tafadhali tafadhali musubiri Bwana, yeye ana ufumbuzi.
God knows that you have been tired with medication, daily medicine, daily medicine. Jehovah is speaking to you. Don't lose hope.
Mungu anajua huenda afya yako umekuwa kila saa ukitumia dawa, ukitumia dawa na umechoka. Mungu anafahamu hilo na leo ana majibu kwa ajili yako.
Even the working place where you are working, there is like a prison because you don't have peace in mind. God knows.
Hata hali ambayo unapitia imefika hatua umekuwa kama mfungwa kwa sababu huna majibu kwenye ufahamu wako. Mungu anajua.
Jehovah has your future.
Mungu ana hatima yako na mambo yako ya mbele.
Even where you are living,
Hata mahali unapoishi,
you don't feel peace and you are just desiring maybe to transfer to go to another area.
huenda hata hapa mahali unapoishi umekata tamaa, huna matumaini, mpaka umepata wazo kwamba nihame mji. Nataka nikuambie usihame.
You are in the problems. Even you are thinking it's better to stop praying. God knows.
Umefikia hatua ya tatizo mpaka umechoka kuomba, unasema afadhali nisiombe kabisa, lakini Mungu anakupenda.
But Jehovah is speaking to you. Don't stop praying because you have the brightest future in the hand of Jehovah.
Mungu anakuambia wewe unayekata tamaa kuomba, Usiache kuomba, kwa sababu hatima yako na mambo ya mbele yatang'aa zaidi. Endelea kuomba.
God knows that you have reached the situation which you don't know what to do next.
Mungu anajua umefikia hatua ambayo hujui la kufanya baada ya hapo.
God knows that you have reached the situation that there's nobody who you can confide or who you can tell your problems.
Mungu anajua umefikia hatua ambayo unawaza hakuna mtu yoyote unaweza ukamwambia akakupa majibu ya tatizo lako.
People can fail to solve your problems, but the Jehovah who created you is here to help your problems.
Watu wanaweza kushindwa kutatua shida yako, lakini Jehova Mungu aliyoko mahali hapa yanaweza kutatua shida yako.
God knows that you are in toughest situation, you are desiring suicide, maybe to die. But God says that don't worry, He is holding your future.
Mungu anasema na wewe ulifika hatua ukata tamaa mpaka umepata mawazo mabaya kutaka kujiua. Anasema usifanye hivyo, kwa sababu yeye hatima yako iko mikononi mwake.
Jehovah is ready to remove your shame and give you a song of glory and joy.
Mungu yuko tayari kuiondoa aibu yako na kukupa utukufu utakaong'aa.
What is needed to you is just believe upon God.
Jambo linalohitajika kwako, amini tu kuhusu Mungu.
Believe upon Jesus.
Endelea kuamini kuhusu Yesu.
Believe upon Holy Ghost.
Endelea kumwamini Roho Mtakatifu
And something new will happen.
na kitu kipya kitatokea.
Remember Mark 9 verse 23.
Kumbuka Marko sura ya 9 mstari wa 23.
Jesus said,
Yesu alisema,
everything is possible to the one who believes.
yote yawezekana kwake aaminiye.
He said everything is possible to the one who believes.
Yote yawezekana kwake aaminiye.
When he is speaking about everything, he is including your problems.
Anaposema kila kitu kinawezekana, anajumlisha na tatizo lako.
So what God is looking from you is the belief, having faith that he is able.
Kile Mungu anakitaka kwako ni imani tu kwamba yeye anaweza.
Believe Jehovah will help you.
Amini na Yehova atakusaidia.
Jehovah is here for you now.
Yehova yuko mahali hapa kwa ajili yako.
Jehovah is here for you now.
Yehova yuko mahali hapa kwa ajili yako.
God has been hearing your words.
Mungu amesikia shida zako.
God is still remembering your prayers.
Mungu anaendelea kukumbuka maombi yako.
Nothing is a secret to Jehovah. Jehovah knows everything which you are passing, what you are passing.
Hakuna la kumficha Mungu. Mungu anajua kila kitu tunachokipitia.
Jehovah knows more about you than what you know about yourself.
Mungu wako anakujua zaidi wewe kuliko wewe unavyojijua mwenyewe.
Jehovah is reminding you now.
Bwana Mungu anakukumbusha leo,
He is bigger than all your problems.
yeye ni mkuu kuliko tatizo lako.
He is powerful than what you are fearing.
Yeye ni mkuu kuliko unalokabiliana nalo.
His name is bigger than your problems.
Mwana wake ni mkuu kuliko tatizo lako.
His words are powerful and all problems fear his words.
Neno lake lina nguvu na linaweza kuondoa hofu ndani yako.
Jesus is ready to destroy your problems today.
Yesu yuko tayari kuliharibu tatizo lako leo.
Jesus wants to give you the fresh testimony today
Yesu anataka akupe ushuhuda mpya leo,
so that your tears must be wiped.
ili kwamba machozi yako yaweze kufutwa.
He's ready to
Yote,
But He's pleading you to believe.
lakini inategemea wewe kuamini.
God is not happy with your problems.
Mungu hafurahii kuona ukiwa kwenye tatizo,
God is not fearing your problems.
wala Mungu haliogopi tatizo lako,
God is not shaken with your problems.
wala Mungu hatikiswi na tatizo lako,
That's why He said He's ready to answer you.
na ndio maana anasema yuko tayari kukujibu.
But please, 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 don't hear the liar of the devil.
Lakini tafadhali, tafadhali, tafadhali acha kusikiliza uongo wa shetani,
Because when God wants to do something new to you,
kwa sababu wakati Mungu anataka afanye kitu kwako,
devil comes and whisper
shetani anakuja pembeni hapa na kunong'oneza
so that you can lose faith.
ili kwamba upoteze imani.
Satan can whisper to you that your problem cannot end.
Shetani anaweza kukunong'oneza kwamba tatizo lako hili haliwezi kubadilika.
Can whisper to you that the situation cannot change.
Anaweza kuambia hii tatizo halitabadilika.
Can whisper to you that your marriage cannot change.
Hii anaweza kunong'oneza kwamba ndoa yako hii haitabadilika.
Remember, Satan is a liar.
Kumbuka, shetani ni muongo.
Satan is the father of lies.
Shetani ni baba wa uongo.
Trust Jehovah and you will be answered.
Mtumaini Bwana Jehova na utapata majibu.
Satan can whisper to other people that your sickness cannot be healed.
Shetani anaweza kunong'oneza kwamba ugonjwa wako huu hauponi.
Satan can whisper to other people that you cannot be loved again.
Shetani anakunong'oneza kwamba wewe kwa jinsi ulivyo hauwezi kupendwa tena.
But Jehovah is assuring you that your future is in the hand of God.
Lakini Mungu Jehova anakusibitia. Ya baba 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 baba.
You are
Iko seke na mama yaka. Idora baba yakanda babosi. Ikapa ya baba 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 baba. Idoro seke na mama baba ya. Ikanda la bobo senda la mama bola. Yokora baba ya kapa yaka. Indora mama yaka la baba basaka. Iborobo seke na baba ya. Ya baba baba seke kapa. Yobo kora na mama yanda. Iba baba basaka na mama baba. Indorobo seke na baba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Yaborobosa. Ya baba na baba ka. Iko saka ya baba. Ya baba bobosa. Ibo baba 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 baba. Ikamba baba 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 baba. Ibo baba ikamba baba bobosa. Ekapasaka baba. Ibora baba basaka. Ikoseke la baba baba baba. Ibora baba baba baba. Yakapapasaka baba baba. Yekara baba sa. Yekapapasaka. Yebo ya ya ya. Ya babo seke na baba baba ya. Ya baba baba baba. Yekasaka. Yekapapasa. Yekarababa. Yekorababa saka. Ibosai. Yaba yakanda la bosa. Yekorababa siyanda. Yebaba. Yababa boboseke. Yamama saka. Ikaba yanda. Oya masaka la baba. Yekapakasaka. Ibora baba. Ikosaka. Ikapakasaka. Ibosaka la baba. Rekaba baba. Yekara baba. Yebaba baba. Ikababa yanda. Yababa saka. Yababa baba. Ora baba baba baba. Ikaba baba baba baba. Yababa basa. Yababa labakosaka ya. Lama yarabosa. Yekapa yaraba. Ikosaka. Yekapakasaka. Yababaraba. Yekapaka. Yekapa. Yebaka. Kababobo. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Yekasaka. Yebababasaka. Mungu ni mkuu kuliko shida yako. Mungu ni mkuu kuliko unayopitia. Mungu ni mkuu kuliko mlima mbele yako. Bwana akamwambia Zerubabeli, unani mlima Zerubabeli, utakuwa tambarare, utakuwa Yuko Mungu mahali hapa. Imayakanda rosia, karabosekea, karaboseke, yekapaka, yekapakaka, yakasa, yakapa, yekapakasaka, gada baba baba, la baba baba, la baba baba baba, yekapapa sakaka, yena mama mama mama, robosere ya mama, ribora babasa, ribora baka, ribose, rikaposaka payanda, karababa saka papa saka, mama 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 mama, la baba baba baba, la baba baba baba, yekapa baba baba, le mama mama mama, ura baba sanda raba, ura baba sanda raba, ura baba saka, ye mama kanda maita yanda, laila boseke, ye kapa, ye kapa kasaka, ya baba baba, ye kapa sakaka, ya mama mama baba, ura baba baba baba, ura baba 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 baba, ura baba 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 baba, ima mama mama mama, ye kapa kasaka, ya baba, ye karabasa, ye kapasa, ye kapasa, yaka papa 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 papa. Wewe unahitaji maombi, wewe unahitaji maombi, pita mbele. Naomba sogea madhabahuni huku. Yawezekana mambo yamekuwa mlima mbele zako, yawezekana huna ufumbuzi. Bwana atakugusa kwa jinsi ya pekee. Sogea madhabahuni hapa, sogea madhabahuni hapa. Yema ya katabosia, yema rabosi, naomba mhudumu kuja. Yekamba baba saka, yekapakara baba basa, ye ya baba baba baba, yekapapa saka kapapa, la baba baba saka baba baba. Bwana akamwambia Yeremia, tazama mimi ni Bwana, wako wote ni mwili. Je, kuna jambo lisiloliweza? Mungu hakuna jambo anashindwa. Karabasaka babasika. Karababababasaka baba. Yekapakasaka yana mama. Robosekera baba banda. Ya mama kata paseke ya mama nda. Loma ya laba seke na baba baba baba. Maya baba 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 baba. Imama raba shanda raba basa. Kapakaraba. Iya mama bose.
You are the good God, Baba. You are the good God, Baba. You are the answering God, Baba.
Kara baba ya Ye kara baba.
You are always able, Baba.
Ibo Ima baba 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 saka.
Marobo shante keyasa. Lord, wipe the tears of your daughters.
Mungu anataka, Mungu anataka afanye iko hatima yako Yesu.
Lord, wipe the tears of your children. Lord, you give the answers, Baba. Lord, brighten their future, Baba.
Ila baba ya baba.
Marekete yakazayando rapapa yefekekuya repotoka ramandakata yesekekuya rapapapa yafato
Kanda baba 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 baba. Yorobobo saka. Ima baba baba shanda baba. Robo saka baba ya baba. Yekorobo seka. Ima baba shanda baba baba.
rapapapapa repokotokota rapapapapa repeketeketia rapapapapa efeketekeya robosekuya mama mama rabashakataya lepokota yeketeta
Kara baba baba yanda baba se. Ikapa yanda mama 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 mama. Ila baba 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 baba. Idorobo seke na baba baba. Yaka pakarabosi. Marabo. Rabo shanda baba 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 baba. Ikorobosi. Ima mama ya bakata.
mayatatata ropopopopopoya yafatenda yapakata yakasayaba repeketeketeketia oyekaza yamanteya
Karababasa. Karababasaka. Yekapakatapaka. Yekoseketaka. Rikosakaka. Rikapakasakaka. Rikose. Yapapakasaka. Yababababababo.
efeketia rapashante ezapati robosaya rapapapapa yebosaya yamaseketuria repepe babababando rapaye kesi yamanda yaba rapapatateketeketa rabababa yaba ribosa seketekeyaba.
Yebarababababo. Ikamba yarababa. Lama yakasianda. Orabasakapa. Ibora baba baba. Ikamba rababasaka. Lainambo sekerina. Urabababashanda. Laikanda bosekerina. Yapakasa. Yakapakasaka. Yekapakasa. Karabobosi. Yabababa. Yekapakasaka. Yebabababababa. Lama mama masaka babu. Lama mama sekeka. Yemama mama mama. Karababa saka. Ikamba saka mayanda. Ura baba raba sandere. Ura baba saka rabayanda. Ipayanda bosia. Karaboseke inandia. Ipayanda lokosianda.
You are the good God. You are the answering God, Baba.
Karaboseke painanda. Lama baba babu.
Maribosa yakai.
Ora basekanda mama ya. Leka payana baba. Orobosena. Yamba rabakatorobosia. Lainama itayanda bo. Ura mama seketianda. Karabosekelinanda. Yeba baba baba baba. Ikosaka baba yala baba. Ibora bashanda la mama. Opakata payanda bo. Ikoseketaka. Imama masaka. Ikapakasaka yanda. Ikora basakaka. Ibora baba baba baba. Imama baba baba baba. Ekapasaka rabanda. Ora bashanda rabasia. Ora basekelinandia. Lama yakosekelina. Ipayana mama mama.
Yesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
You are the good God.
Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana. Ora masaka, iposaka yanda, iporoboseke labaka, imayabakabasaka rabo.
Rababa You are the good God. You are the answering God, Father.
Mama, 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 mama.
Do that thing new to your daughter. Mayebose kiriyabata. Rapapa yekefe yakata.
Rabakasa karabayandalose.
Mayeketa robo sikyobo.
Ipakara baba yakata inanda.
You are the good God.
Yekapoko sekerinandiata.
You are the answering
Laikapa yorobose. Yema karaboseke. Kayalolosianda bakaya. I destroy all the covenant of all the ancestral covenant. I cut and destroy it in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. All the barriers, all the hindrances, all the opposition power, in the name of Jesus, I break it into the name. I break it into the name. I break it into the name. I restore, I restore, I restore your nature. I restore now. I restore now. I restore now. Receive your miracle. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus. Every power that is ahead of you, every position that is ahead of you, in the name of Jesus, I destroy all the covenant. I destroy all the covenant that went against you. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Pokea muujiza. Pokea muujiza. Pokea muujiza. Katika jina la Yesu Kristo. Rama ya kanda bosi. Ye kapa kaka.
You are the good God.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu. Endelea kumwambia Mungu asante. Mayara mosekerina. Mayanda lokosia. Ainamba inati yanda lo. Kura baba shanda losika. Eka paka sakara. Mama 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 mama. Yoko payara masia. Ipoko sekerinanda bo. Mayara baba sekerinanda. Mayaka loko painanda ba. Ibosia tapapayanda. Karabosia tapaina. In the name of Jesus. Karabayando robosia. Mayakamba yarabosia. Rabababa saka babu. Uma mama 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 mama. Riko saka baba baba. Ribo baba baba baba. Riba baba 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 baba. Yeka paka saka yanda. Ribo baba baba. Riba baba baba baba. Riko seke bayanda. Ribo baba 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 baba. Ipaka saka rabosia. In the name of Jesus.
You are the God.
In the name of Jesus.
You are the answer.
Wewe ni Mungu mkuu.
You are always able.
Maya labosianda.
Mayoboshi kuya makata.
Karabayanda rosia. Mayaka paya rababosi.
Ramaza ya mato.
Ya mama mama mama.
Rapapapa yeketeketa.
Lapa saka papa.
Rabababa yeketekuyaba.
Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako.
Yasakatuya.
Katika jina la Yesu.
Marabasheka turi boko.
Katika jina la Yesu.
Epaireboshi kata rabasa.
Katika jina la Yesu.
Rabasheke tuya bakata.
Katika jina la Yesu.
Rapapapa yakoseke tuya.
Lama yambo sikapa. Ye mama ya kanda mosia. Karama ya raboboseki.
Yeseke. Yeseke.
Ibora mama kata basa.
Yeseke.
Ibora masanda mama yanda.
Seke tuya bakata.
Ibo kasakarinandia. Karabobosia natapaina. Lama babosekerina. Katika jina la Yesu. Kila mamlaka ya adui, kila nguvu za adui, nazing'oa kwa jina la Yesu. Naachilia neema ya Mungu juu yako, naachilia nguvu ya Mungu juu yako kwa jina la Yesu.
You are the good God.
Imayanda mosianda lama yoko sekerinaria uma mama mama saka ikapaka saka papabu ura baba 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 ura mashanda mama nabo ikopakarabayanda laba boseke yekapayanda karababasia urabayataza ibosakaraba lama mama laba babobose iyabaka yebosaka baba lama mama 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 arabosekera baba.
You are the answering God. Riponte yeseka yafanta ribo siku ya masika Merobosha kakuria basi. Yeseke kuya makata. Rebote takabaza ya batorobosa. Ribosha kakuria makata. Rapapapapapapa. Yeseke kuria kata. Ramasi robosa ya kata.
I declare victory katika jina la Yesu.
Ribobokuya matanda rabasa. Leboshi yakate yasaka rabaka ropopopopopopo yama repepepepepepepetuya repepepepepepetuya
Ibo ya kambaya, kila mlima mbele yako ukawe tambarare, kila mlima mbele yako ukawe tambarare kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako. Uramayanda rabasaka uma mama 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 ikapaka saka kaka ya mama baba baba ya mama baba babu urababa shanda mama nabanda ukapaka yana mama sia ibura baba shanda na baba Kapayandalos.
Marabababababa shikite ropopopopopo yekete rapapapapapapa repepepe yamasheke. You are the good God, you are the answering God. Marobobo shikuria makata kekiria makatande. Ripote tete riboze kata. We thank you, glorify Baba.
Yekapakasakarababo. Mayarababa shandurubu.
Ribo shiku ribo zaya kata.
Ramamamamama kanda.
Rapakate kete keta.
Ipakasakayanda.
Ribo sheke kuria baza kata yama.
Iyababakarabosi. Imamama.
Ropopopopo teke teke kuya masa.
Yekapakarababanda.
Rapake teke teke taya masoyo.
Yekosiana mama. Laina mama yanda.
Yasante reboza yakata ramata.
Okarabas.
Rapapapa yeke teke kuria mataya.
Yabakana. Yabababa.
Ripama yebo zaya kata yama mata.
Ukamarababa. Kama yakasianda.
Robofoto koto matia.
Rababarababa. Mama marabashanda.
Fufu your manifestation upon your Baba Maria, upon your son Maria.
Rababarababosika. Ikamarabababo. Luma yakanda. Ukarabayanda.
Maribo shanti kete ama.
Yekapasaka.
Rapikeshe teke kuria makasa yama.
Yamamarabo. Rabababababa.
Marupa kuteke.
Sakarabayandabo. Imarabashanda mamarabo.
You are the good God.
Laikanda mayakaposeke yanda.
You are answering Marabate.
Wewe ni Mungu. Karabayanda.
Yashakokuria makata.
Imura mama mama.
We thank you, God. Thank you, God. Thank you, God.
Ikamba baba yanda.
Thank you, God. Thank you, God, Father. Thank you, God, for the miracles.
Kama baba.
Thank you, God, for the giving fresh of your people.
Masu. Sante Bwana sante.
Maribo shanterebosa kariakata.
Shikana mama rababo. Uwa baba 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 saka baba.
Thank you, Baba. Kuria kata. Mariketeke kuria kasanta lamboreboshi.
Karababa shanda na mama rababo.
Kuria bakata yasaka kuria mateke yasha.
Imama raba shanda rababo.
Marabasheke kuria makasaya.
Karaba shanda baba.
The Holy Spirit is compelling me.
Mungu anaongea na anasema kitu ndani yangu.
There are other people who are suffering for so long.
Wako watu ambao wamepata shida kwa muda mrefu, wanateseka,
Even other people who are sick.
hata wengine ambao ni wagonjwa.
I believe you will serve the healing God.
Ninaamini umepokea uponyaji wa Mungu.
I've been praying for so many people with cancer.
Nimekuwa nikiomba na watu mbalimbali wenye saratani,
Jehovah have been healing them.
nimeona Mungu akiwaponya.
I don't have any healing, even a single healing.
Mimi sina uponyaji wowote hata kidogo,
But Jehovah, when we pray, He hears our prayers and heals the sick.
lakini Yehova tunapoomba na akasikia maombi yetu, anaponya wagonjwa.
I'm living myself, I have a testimony.
Mimi mwenyewe tu kuishi kwangu ni ushuhuda.
I stayed 3 years without a child.
Mimi nilikaa miaka 3 pasipo kupata mtoto.
But after praying with a pastor, man of God,
Lakini naendelea kumtumikia Mungu kama pastor, kama mchungaji.
after a month after prayer, my wife was pregnant.
Baada ya maombi, baada ya miaka 3, tukaomba kwa mwezi mmoja, mke wangu akapata ujauzito.
God also gave me the courage
Mungu pia alinitia moyo
that is God who gives healing to those who are barren.
kwamba Mungu huachilie uponyaji hata kwa watu waliotasa.
I prayed again to another family which was almost 4 years without a child.
Pia niliombea familia moja ambao wamekaa miaka 4 pasipo kupata mtoto.
God answered the prayer, and now they are happy family because they have a child.
Mungu alijibu maombi. Sasa hivi ni familia yenye furaha kwa sababu wana watoto.
What we fail to have ourselves, but when you can call God, God and intervene, something big and special happens.
Yale tunayoshindwa kwa jitihada zetu, tunapoomba Mungu huingilia kati na akatupa vitu vikubwa kuliko matarajio.
So Jehovah is here to heal you.
Kwa hiyo Yehova Mungu yuko mahali hapa kukusikia.
Jehovah is more than each and every doctor you know.
Yehova Mungu ni zaidi ya daktari yoyote bingwa unayemjua.
And he heals his people on free.
Na yeye anapoponya watu huponya bure.
Jehovah is ready to heal somebody here.
Mungu wetu yuko tayari kuponya mtu mmoja hapa.
So we want everybody who is sick also, who want another special prayer, just to touch where he is feeling pain.
Anaomba kama yuko hapa mtu ambaye kweli ana ugonjwa, gusa tu pale ambapo pana huo ugonjwa.
Even those who have HIV positive,
Hata wale ambao ni waathirika, unajua ni mwathirika,
let be our prayer to have the long life.
tunaomba pia Mungu anakupa maisha marefu,
Because our Jehovah is the manufacturer of antibodies.
kwa sababu Wetu ndiye mtengenezaji wa seli.
Amen.
Amen.
So please, wherever you are, just touch where you feel pain.
Kwa hiyo popote ulipo, tumekaa hivyo hivyo, kama una shida gusa tu mkono wako hapo kwenye tatizo.
If you have been barren for so long, just touch maybe you are wrong.
Kama wewe umekaa kwenye ndoa na una mtoto muda mrefu, weka mkono kwenye tumbo lako.
If you have even cancer of the breast, just touch the breast.
Kama una shida labda ya saratani ya matiti, weka kwenye ziwa lako kwa mama.
Maybe you have been suffering for long headache, just continuously suffering headache, just touch your head.
Pengine umekuwa na maumivu ya kichwa muda mrefu, wewe gusa tu kichwa chako.
You know where you are suffering, just touch that place.
Unajua ni wapi ulio na tatizo panapouma, wewe gusa tu kwa mkono wako.
Though my hand will not touch you,
Mungu anakwenda kukugusa wewe.
God will touch you where your hand will be.
Mimi sitakugusa, ila Mungu atakugusa pale ulipo,
And something big will happen to you.
na kitu kikubwa kinaenda kutokea sasa.
Let you touch.
Hebu sasa weka mkono wako.
Let you touch.
Sasa weka mkono.
Let you touch.
Gusa sasa pale.
Our Almighty Jehovah,
Mungu wetu mkuu Yehova,
the creator of heaven and earth,
muumba mbingu na nchi,
the one who joined our bones,
wewe ambaye unaunganisha miili yetu,
the one who joined our muscles,
wewe unayeunganisha hata mishipa yetu,
the one who joined our skins,
wewe unayeunganisha hata nyama zetu,
the one who connected our respiration system,
wewe ambaye unatengeneza mfumo mzima wa mwili wetu,
Jehovah who connected our inspiration system.
wewe ambaye unaweza ukafanya pia mfumo wa ndani wa mwili wetu,
You are Jehovah who connected our reproduction system.
wewe pia unaweza ukaunganisha viungo vyetu.
No disease and sickness can hide on your presence.
Hakuna ugonjwa wowote unaweza ukajificha mbele zako.
It's my special prayer now that you must stretch your light healing hand.
Haya ni maombi sasa maalum Bwana, kwamba uguse mkono ule,
Touch each and every individual who is suffering now.
mguse kila mmoja mahali hapa aliye mgonjwa.
Send the healing power to them.
Achilia uponyaji umguse yeye,
Send the healing power to them.
achilia uponyaji umguse yeye.
Let heavenly fire burn and destroy all sickness and disease.
Ee Baba mbinguni, haribu kila aina ya maradhi na kila magonjwa.
Let something new happen to your children.
Ee Bwana, acha jambo jipya litokee kwa watoto wako.
If it is coming from some people, let it back to the center.
Kama yametoka kwa watu na yarudi kule yalikotoka.
Let of the Holy Spirit heal them now.
Achilia Roho Mtakatifu achie uponyaji sasa.
Touch them now.
Waguse sasa, waguse sasa, waguse sasa, waguse sasa.
Touch them now. Touch them now. Touch them now. Don't allow their sickness to continue.
Usiruhusu magonjwa kuendelea.
You are more than all physicians.
Hata kama yale ambayo madaktari wamegundua,
You are more than all the doctors.
wewe ni zaidi ya hao madaktari.
Your power is powerful than all medicines.
Wewe nguvu yako ina nguvu kuliko dawa yoyote.
Grant them the long life.
Wewe unaweza ukaachilia maisha marefu.
Give them the long life.
Wape Bwana maisha marefu.
Thank you, Baba. Ribo shaka kuria bakatara mazontorobota.
Rama ya rabosinda rabakosi.
Ribo shaka kura kata ya manza. Touch them, Baba.
Rabakanda rababa ya rababa.
Ribo sika kata.
Kama rababa ya
Wewe Baba Rama sikri mokoti ya banza.
rababa rabasinda rababoka.
Ribo shaka kete ya banza. We thank and glorify you, God.
Ikama ya rababosi ya rababa.
Baba Ribo shika ya kata.
Rama ya rababose.
Kapeseka mwe. In Jesus' name, Baba Ribo Fokoto.
Ikana mama ya rabosha.
Amen.
Amen. Piga makofi kwa Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Mungu amesema mengi na sisi. Ameelezea kuhusu tatizo lako. Unaweza ukasahau yote, lakini hili usisahau. Hakuna lisilo Wezekana kwa Mungu. Neno hakuna lisilowezekana, maana yake lolote. Mungu hana sample kwamba hili anaweza, hili hawezi. Neno hakuna maana yake hakuna. Lazima uwe na imani inayovuka mipaka ya kibinadamu, ndipo utamwona Mungu aliye mkuu atendaye maajabu. Haleluya! Wakati.